Laura Otieno, Crispin Otieno. Baadaye katika mada nitakuwa nawatafuta pia mkizungumza na baadhi ya wadau katika swala zima la ugatuzi. Na kitu kisonga mbele ni kwamba idara ya afya kaunti ya Vihiga inawatahadharisha wananchi dhidi ya matumizi ya mbinu asili za kuwashughulikia wanaoumwa na nyoka. Hii ni licha ya wakazi kulalamikia mahangaiko ya gharama hospitalini wanapokwenda kutafuta tiba. Wakazi hao wanataka dawa hizo kuwekwa kwenye vituo vilivyoko karibu na wao, ikiarifiwa kuwa mtu mmoja alifariki kabla ya kufikishwa hospitalini eneo la Emuhaya. Watu wengine wawili walivamiwa na nyoka na kukimbizwa hospitalini kwa matibabu. Wakazi wametahadharishwa kuwa mbinu za kiasili zinahatarisha maisha ya waathiriwa.
Sasa alikuwa anachukua moja moja nitandika, moja moja kitandika, kutandika hivi ya tatu. Ma baba nyoka. Nyoka gani? Nyoka ndio inaniuma mguu. Ah, imeniuma, umekuma mguu, imeniuma mguu. Ndio hii. Kumulika hivi. Tena inakimbia inaenda kwa matandiko yenyewe.
Tusaidiwe na dawa kwa mahospitali ya karibu karibu. Sasa huko mbali, hata huyo hakukuwa anajua, hata Kisumu ni mbali. Sasa tusaidiwe tu hapa karibu.
Nyoka zimezidi. Hata mi nikitembea juzi nilikutana na nyoka tena ingeniuma. Tena huyu mtoto mmoja tu alienda kwa shamba kutoa mahindi. Tena akakutana huko na nyoka ingine kubwa na akashtuka, akatoka mbio, akarudi. Akasema mimi yale yenye niliona Kisumu, tena sitaki kurudi huko Kisumu.
Hii hospitali yetu ya Emusire Sub County Hospital, tunasema watu wengi hawafiki kwa hospitali. Ndio maana unaona kwamba hii dawa ya kutibu nyoka haiwezi patikana kwa sababu kesi mingi hazifiki hospitali, zinaishia wapi? Katika vijiji.